Tunaongelea nini?
Mada ya pili Dani nasema haki za watoto wenye ulemavu wa akili. Je, hizi haki zinazingatiwa?
No, mada nzito. Je, haki za watoto wetu ambao wana ulemavu wa akili, wana matatizo mtindio wa ubongo, wana matatizo kama hayo, haki zao zinazingatiwa?
Sana.
Wazazi tunawajali, tunawapeleka shule, tunawaona mtaani, au ndo wao wanafichwa pembeni, wanakuwa hawaonekani, wengine wanarudishwa vijijini? Lakini siseme mimi, tuache Watanzania waongee. Brother, mtu kuwa na ulemavu wa akili inamaanisha vipi? Au
Ni mtu ambaye katika hali ya kawaida akili yake bado haijafikia uwezo wa kufanya matendo ya kawaida.
Maana unaweza ukamuona labda wewe unamshika mkono twende huku, yeye anaamua kutoka anataka aingie barabarani.
Kuna ripoti Tuma uliniambia uliona, nadhani TBC, kwamba
Ni kweli. Yeah. Ilikuwa TBC, ni kweli. Huyo kijana ambaye alikuwa hapo amefungiwa katika mti. Naye ana matatizo ya akili, amefungiwa kwenye mti. Wazazi wake wanasema kwamba wamemfungia kwa sababu akimfungulia anaenda kuharibu mashamba. Sasa kweli huyu mtoto ni haki kumfungia kwenye mti kama mnyama?
kama mnyama.
Maana alikuwa kama mnyama.
Haya bibi, hebu tuambie kihistoria tukoje sisi wa Tanzania?
Sasa akiwa anapiga watu unaweza ukamfunga, kwa maana ukimwacha anaweza akaharibu. Hapo hapo wewe mwenyewe unasema wacha nipeleke nyumbani kwangu, kama kuna chumba unamfungia humo humo chumbani asitoke.
Sasa hiyo kumfungia humo ndani, hiyo inatosha?
Unafugia kwa muda gani? Mwaka?
Nafunga tu kama upo upo unamwachia, unamwangalia angalia, kama unaondoka unamfungia tena unaondoka.
Una mtoto ama ndugu ya maana unaongelea kitu ambacho kama unakijua.
Kuna mjukuu wangu mimi
Ambaye ana matatizo haya.
ana matatizo hayo, yani kwa miezi ana matatizo kule, anapiga watu, akikutana na watu nawapiga. Sasa siku zile zikija wanamfungia kwenye chumba
Wanazijua.
Sasa wakimfungia inasaidia?
akimfungia anampa umo umo chakula nakula, akila wanamtoa, anakaa kaa kidogo, kama akili zinatulia wanamwacha.
50% wanaozingatia katika 100% ni baadhi ya wazazi ambao wameshapata uelewa katika kuwalea watoto ambao wenye ulemavu wa akili. Hasa wengine wanakuwa ni 50% hawajaelewa na hawajapata ufundisho zaidi katika kuelimisha watoto ambao hawana utindio wa akili. Kama hapo wazazi wengine wanajifungulia nyumbani, anakuwa mjui mtoto wake ipoje, lakini zidi mtoto anavyokuwa ndio anavyokuja kujua kwamba mtoto wake ana ulemavu wa akili, lakini anakuwa hajapata elimu bora ya uzazi katika hospitali, mtoto wake amlee vipi. Kwa hiyo anaamua tu kumfungia ndani, anaogopa kuchekwa na wenzake, mtoto wake taila, anaogopa kufanya nini. Lakini yule anaelelewa aloenda kujifungulia hospitali, mtoto wake anavyokuwa anapompeleka kliniki, yule mtoto anakuwa anamjua kwa mtoto wake ana utindio wa ubongo. Kwa hiyo manesi wanamshauri fanya hivi, mlee hivi mwanako, muda fulani mlete hospitali anatibiwa. Kwa hiyo mtoto anakuwa nini, anamlea vizuri, anampa chakula bora, mtoto anaenda vizuri, mwisho wake anakuwa.
Unajuaje yote hayo? Hujazaa bado?
Ameona watoto wana hekima hawa.
Na mnasoma shule?
Tunasoma shule.
Oh, very good.
Safi sana. Tushushe watu afu mada iendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka, wengine wamepanda, naendelea na ruti yetu kuelekea Posta, na tunachojadili ni swala la haki za msingi za watu wenye ulemavu wa akili. Je, zinazingatiwa na Tanzania au watoto haswa?
Watoto hasa na.
Exactly, watoto wenye mtindio wa akili au wenye matatizo ya akili, haki zao zinazingatiwa au tunaweka pembeni na kuendelea kuishi na kuona kama ni subhuman, yani nusu ya binadamu?
Kweli. Hawajakamilika.
Tuwafiche kidogo hapo nyuma, huyu bwana mpe chakula, umempa chakula huyo, na vitu kama hivyo.
Hawajakamilika. Ah.
Kipindi ni Minibuzz ya Kitanzania, masuala ya kijamii kama haya. Dada, umewahi kushuhudia mtu ambaye ana matatizo ya ubongo, akili kwenye jamii yetu? Umewahi kuona popote?
Nimewahi kuona.
Jamii inawachukuliaje? Ni watu ambao tunawajali, tunawapeleka shule, tunaelimisha, au familia zinawaweka kwenye chumba cha nyuma store, kafungwa huko na minyororo na kupewa chakula chake tu? Tukoje? Ni wepesi kuwajali, si wepesi? Maoni yako tu.
Asilimia ya watu wengi kiukweli hawawajali. Kwa mimi ninavyoona asilimia ya watu wengi hawawajali, kwa sababu wengine wanawadharau, wengine wanawashusha hadhi, vitu kama hivyo.
Hiyo inatokana na nini?
Kwa ajili ya ulemavu wao.
Kuna mtu mwingine anauelewa, sawa, ana ule uelewa kwamba huyu simfanyii fair, kwamba sio haki yake huyu mtoto ninavyomfanyia, lakini ana ile imani potofu kutokana na uwezo wake kwamba mimi nikionekana na mtoto ambaye ana utindio wa ubongo, hata utajiri wangu unaonekana una doa ndani yake.
Kweli?
Umeona? Mimi nahisi sawa,
Utajiri
Inahusu vipi hivyo?
inahusu vipi? Sawa, Unahusiana kwamba yeye ni tajiri ana kila kitu, lakini kitu kimoja tu kakosa, ana mtoto anautindoa ubongo.
Utajiri na mtoto kashindwa.
Kwa akili yake anaamini labda hawezi pona, labda ni ukweli mtoto mwenye utindio wa ubongo anapata tu nafuu apone, utajiri wake hujafanya kitu. Kwa nini nimuoneshe? Na kati nina room ambayo naweza nikamfungia watu wasimuone, akala, akanywa na akaishi kwa muda wake.
Do. Ngoja kwanza brother, hawa watu wapo kweli au ni mifano tu ya movie ya Kinigeria?
Hao watu wapo, hao watu wapo, sema kukuletea tu hapa ndo siwezi.
Eh?
Kwanza wale watu wenye akili, serikali kwanza imesimama naye wafanyiwe wasiokuwa na akili. Sasa mimi siwezi kuingilia swala hilo.
Eh?
Watu wenye akili hao kabisa timamu kabisa nini? Serikali inawafanya wasio na akili kama wale watu ndio. Sasa siwezi kuingilia swala kama hilo.
Kwa hiyo unasema hata wewe umefanywa hivyo. Eh.
Serikali mpaka sasa hivi, wewe ninachokuomba ni kama itawezekana, nenda sasa hivi au twende sasa hivi katika tuseme labda tuseme around about hapa Msimbazi au la, licha pale sasa hivi tuweze kuondoka. Kwa mfano labda tukaenda ya Morogoro, kama tunakwenda Muhimbili, tutakuta watu wenye akili timamu kabisa wanamwambia naomba hela, naomba nini, lakini wale wana akili timamu kabisa siti
Mtindio.
wamepotea akili hakuna. Sasa watu wenye serikali inawafanya watu wenye akili wasiokuwa na akili, na wale wenye akili sasa ya nini sasa nizungumzie masuala kama hayo bwana?
Kwa unaona kama sisi tu wenye akili tunafanywa kama tuna akili, wenye mtindio ndo tusiongelee kabisa.
Nizungumzie watu yaani kuongelea nini sasa hivi? Si umeshapoteza nini bwana?
Wakati wa kucheka na katuni za Bwana Dani umefika. Kuna nini leo kwenye katuni za wajina wangu? Tumeona katuni za Bwana Dani, tumeelimika kwa michoro, sasa mada inaendelea.
Kwa maskini watasema hatuna uwezo, ndio maana wanetu tunawafungia.
Ndio.
Lakini zipo institution, yani zipo taasisi mbalimbali ambazo watoto wanaweza wakapelekwa. Ule tu uelewa kwamba jamani, mnaweza mkawalea mpaka hapa, then baadaye mkawapeleka sehemu hii, watoto wakapewa huduma ambazo ni za kimsingi zaidi.
Kweli.
Ile tayari ni uelewa wa kutosha kwamba yeye anapaswa kumpeleka wapi. Akimpeleka ikishindikana, zipo sehemu mbalimbali, zipo ofisi za serikali, umeona, zipo sehemu kama hizo mbalimbali tu, zipo njia nyingi.
Kweli.
Mzee wangu.
Unajua mheshimiwa, labda nikufahamishe ni kwamba ni hivi, hapa kulikuwepo na marehemu mzee Jomo Kenyatta alizungumza akamwambia rais, akamwambia mpata bahati kutawala mawe katika nchi ya Tanzania. Unasikia bwana? Na hivi sasa hivi kwa mfano sisi wote tumeshakuwa ni mawe, hatuna mpaka tugeuzwe. Umeelewa? Sasa unapozungumzia kuhusu habari aliyotundikia na akili ambayo unamfahamu kabisa kwamba huyu ni nani? Akili yake si barabara. Kwa ushahidi tu juzi hapa dokta mzima, yani watu wamekaa maalum wakampangia mpango wa kumkamata, kung'oa meno na kufanya nini na kila kitu, awe nini mgonjwa wa akili. Kwa nini wewe watakuvurugia watu mambo yao? Kwa hiyo si swala ambalo la aibu, swala la nini, swala tunafahamu, wenye akili timamu wanafahamu. Sasa nataka wote tuwe watu wazimu, tuwe watu tusiokuwa na akili.
Tufanye nini sasa?
Tunamfahamisha kwamba Tanzania hakuna mtu asiyekuwa mwizi. Watu wote wa wezi na vile kwamba kwanza rais anavyo nachukia sana.
Tufanye nini?
Hii inamfahamisha kwamba sijui nizungumze nini, lakini
Nachukia serikali.
Inakuumiza. Inaelekea una hasira au furahi hichi kitu, imekukasirisha sana.
Ndio, ndio.
hakuna haki. Mtu anangolewa, anadai haki yake.
Sasa suluhisho kuhusu hii mtindio wa ubongo, tufanyeje ili watoto wetu wapate haki?
Yaani kama hivi haki utapata wapi wakati una akili yako unataka uwe kama mgonjwa wa akili?
Tunarudi kule kule Dani.
Haki utaipata wapi?
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hawezi kupata haki.
Ashamwambia.
Hakuna haki ya yule mgonjwa na yule wote usio mgonjwa na yule mgonjwa na yule mgonjwa.
Kwa hiyo mimi sina haki.
Hata una haki, hata utongolewe meno pia. Hata mimi nazungumza hapa kwa meno.
Shindwa.
Haya.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz.
Ni kweli.
Vitu vingine vinatisha mzee.
Ni vinatisha, lakini anasema ukweli mzee.
Lakini nakanusha.
Anasema ukweli.
Kipindi cha Minibuzz kiko kwa ajili ya Watanzania kuongea masuala ya msingi. Tunaongea kuhusu haki za watu wenye mtindio wa ubongo, watoto wetu tunawachukulia vipi. Wengi tumekuwa kwamba jamii tutawatenga, tunawasahau, na wengine wanasema kwamba wengine wote hatuna akili. Sasa kama wote tunakuwa treated kama chizi, sembuse uanze kujali watu wenye mtindio wa akili, ni ngumu kidogo.
Kang'olewa meno. Lakini Dani, unajua mimi nilikuwa naongea jana na mama mmoja anafundisha pale Sinza Maalum. Anasema kwamba kulikuwa kuna tatizo limetokea kwamba kuna watoto mapacha wawili wamezaliwa.
Mwenzake hana matatizo ya akili, huyu mwenzake ana matatizo. Sasa huyu mwenzake yuko form 3. Sasa huyu ambaye hana matatizo analalamika, anasema kwa nini mnampendelea, ama kwa sababu mimi na matatizo? Ilisikitisha sana.
Anaongea mwenyewe.
Anaongea mwenyewe, anasema mnampendelea, mbona huyu kasoma, mbona mimi sijasoma, mnanipeleka katika shule hii kwa kuwa mimi sina akili.
Na pia hatujui, unajua
jinsi ya kuwatenganisha hawa watoto tukawafanya tusiwape sana favor. Maana mimi na mdogo wangu ambaye yuko hivyo, lakini anakuwa vizuri kwa sababu jinsi unavyomtunza unamfanya kwamba anaweza, kila kitu kinawezekana.
Jafi.
Sio unamfanya kama mgonjwa.
Exactly.
It's possible.
Ukimchukulia mgonjwa anazidi kuwa mgonjwa.
Anazidi kuwa mgonjwa na yeye anajua kama nyinyi mnamchukulia kama mgonjwa.
Sawa. True.
Yeah.
Kipindi ni Minibuzz, tuandikie kwenye Facebook kwenye Minibuzz Tanzania, utu add rafiki yetu, tuambie mada unayojali. Pia tufollow kwenye Twitter kwa kuandika Minibuzz-TZ, utufollow juu ya harakati zetu. Pia kama una YouTube unataka kuangalia vipindi vyetu, tafuta tag za Minibuzz uangalie kwenye YouTube vipindi vyetu. Kwa hiyo tumemaliza. Hii ni Minibuzz, tunasema toa hoja.
Toa hoja.